Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Yes, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nirudie tena siku ya leo na muda huu. Ninamshukuru Mungu tunapokwenda kushare maneno mawili matatu, tunapomwangalia Mungu tena siku ya leo. Wacha Mungu aseme na moyo wako, wacha Mungu aseme na ufahamu wako, wacha Mungu akutetee majira haya na wakati huu. Yes, moja kwa moja twende kwenye kitabu kile, yes, kitabu kile cha Danieli, Danieli sura ile ya 3 na ule mstari wake wa kwanza. Yes, neno la Mungu liko wazi, naomba tu unipee masikio, naomba unipee macho na unipee na masikio yako wakati huu na dakika hii. Somo langu linasema sanamu ya dhahabu. Somo langu inasema usisujudie sanamu ya dhahabu. Usiiabudu sanamu ya dhahabu. Tunapaswa kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni kwa nini somo langu linasema usiiabudu sanamu ya dhahabu? Wako watu wamechonga miti wanaiabudu, wako watu wanaabudu wengine mpaka wanyama, wako watu wanaabudu mpaka picha za Yesu. Wewe ambaye unaabudu picha ya Yesu umeshapotea. Neno la Mungu linasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote cha kuchongwa. Maana yake ni nini? Hii inaweza ikaitwa sanamu ya dhahabu. Yes, nani alitengeneza sanamu ya dhahabu? Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu ili tu watu waiabudu. Na ile sanamu ya dhahabu haikuwa tu sanamu tu, no. Ndani yake ilikuwa na miungu ya kigeni. Yes, somo langu linasema usiiabudu sanamu ya dhahabu au usiiabudu miungu ya kigeni. Yes, Daniel sura ile ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Huyu ni mfalme Nebukadneza. Bible inasema kwamba mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu yake ya miungu ili tu watu wake waweze kuiabudu. Nataka nikwambie ukweli, wewe ambao unaabudu sanamu uliyoitengeneza, wewe ambao unaabudu picha ya Bikira Maria, hiyo pia ni sanamu, unafanya dhambi. Imeandikwa, aabudiwe Mungu pekee aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetenganisha nchi kavu na bahari. Huyu Mungu aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe, anasema ana wivu, anataka umwabudu, anataka umtegemee. Tunasonga mbele. Mstari wa pili. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme aliyotengeneza Nebukadneza, okay, au aliyoisimamisha. Mstari wa 3, ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Okay? Mstari wa 4, ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu aliyoifanya mfalme Nebukadneza. Okay.
Hizi ni habari ambazo zinatangazwa kwenye mji wa Babeli, ya kwamba mji wa Babeli wote, wilaya zote, tarafa na kata, kila atakayesikia sauti ya zeze, kila atakayesikia PA, kila atakayesikia kelele, aanguke na kuiabudu sanamu ya mfalme Nebukadreza, au aanguke kuabudu sanamu ya miungu ya kigeni ya mfalme Nebukadreza aliyoitengeneza. Ndugu Mtanzania, popote ulipo, uko Tanzania, uko nchi za mbali, nataka nikwambie, chochote ambacho unakiabudu, chochote ambacho kimechukua muda wako, chochote ambacho kimekula nafasi yako badala ya Mungu, umeona hicho ndio kinachofaa. Nataka nikwambie, iko siku itafika utaona hakika kabisa ulikuwa unakwenda wrong. Iko siku itafika utaona hakika kwamba unayoyafanya unafanya mabaya. Maana unapoabudu miungu, unapoabudu sanamu, unapomwabudu mwanadamu, hata mimi nabii sikwambii uniabudu mimi. No, usiniabudu mimi. Mimi ni mwanadamu kama wewe, mimi ni raia wa Tanzania kama wewe, hutakiwi kuniabudu mimi. Unachotakiwa kufanya ni kuyazingatia yale maneno ambayo Mungu ameyatia kwenye kinywa changu. Maana maneno ambayo unayasikia si tena maneno yangu, ni maneno ya Mungu ambayo yanakuja kwako. Ninasema na roho yako, ninasema na masikio yako. Maana yake ni nini? Unapolisikiliza neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha mpako mafuta au kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa ajili yako, aliyetumwa kwa ajili ya maisha yako, aliyetumwa kwa ajili ya ndoa yako, aliyetumwa kwa ajili ya magumu unayoyaona, maana yake ni nini? Maneno haya yanageuka kuwa na nguvu. Sema amen. Hakuna mtu yote duniani ambaye hamhitaji mtumishi wa Mungu. Ukiona mwanadamu anakuambia hana madhabahu, uelewe kabisa kama hana madhabahu ya Mungu, ana madhabahu ya kiganga. Tunasonga mbele. Kwa hiyo mbiu ikapigwa. Hizi ni habari ambazo zilitangazwa kwenye nchi ya Babeli, ya kwamba mtakaposikia sauti ya zeze, zomari na filimbi na kelele zote zinazozungumzia au zikizungumzia habari ya kuiabudu au habari ya kuiangukia sanamu ya dhahabu aliyoitengeneza mfalme, ni sharti uiname na kuiabudu, na usipoisujudia sharti utachomwa moto au utatupwa kwenye ziwa la moto. Hilo ziwa la moto sio kwamba ni jehanamu, haikuwa jehanamu, no, ilikuwa tu ni mahali ambapo mfalme Nebukadneza alikuwa akiwanyosha watu ambao wapo kinyume naye. Sasa tutakwenda kuona, je, aliweza kufanikisha? Je, watu wote walipiga magoti, waliabudu sanamu aliyotengeneza? Mbele kule tutajua kabisa kwamba je, hiyo sanamu ya mfalme wote au watu wote au wanadamu wote walinyenyekea, walisujudia au la? Twende kwa pamoja tusonge mbele. Mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Unaona Bible inasema kwamba yani haya maneno yanakuja kwako wewe unayenifuatilia na wewe unayenitazama, ya kwamba mfalme alisema kabisa, wewe ambaye utafanya moyo wako kuwa mgumu, wewe ambaye utakaidi, utafungwa miguu na mikono, na saa hiyo utatupwa kwenye tanuru ambalo linawaka moto. Sasa ni wewe utafakari cha kufanya, ni wewe ujichunguze. Haya maneno ni maneno ambayo mfalme anawaambia watu wake, anaambia taifa lote. Yaani kwa mfano taifa la Tanzania hapa, ipitishwe sheria. Ikipitia sheria, hata kama itakuwa ngumu, utakubali tu. Lakini katika huo huo ugumu wako watu watasema sheria hii hata kama ni ngumu kivipi, tunamtazama Mungu. Sasa Mungu anahitaji watu wa Babeli. Maana yake ni nini? Maana yake mimi nasimamia kwenye maneno haya ya mfalme au kwenye kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa kwanza, ambayo mfalme hasira yake iliwaka, akatengeneza kinyago, akatengeneza sanamu ili tu waiabudu, kama ambavyo sasa hivi watu wanaabudu miungu ya kigeni, wanaabudu wengine fedha zao, wengine wanaabudu wanyama, wengine mpaka wanaabudu muda wao. Yaani mwingine hana muda na Mungu, ana muda wa kutafuta hela. Nataka nikwambie, wewe ambaye una muda wa kutafuta tu hela, umeshindwa kumtafuta Mungu, kuna siku itakuja, na hiyo siku utakuwa wewe na Mungu, mtakuwa face to face, one to one, yaani mtakuwa wawili na Mungu. Itajulikana nani mwamba, nani zaidi.
Leo hii unaabudu fedha, leo hii umemwacha Mungu, leo hii umeiabudu sanamu ya kigeni, leo hii umejitenga na mambo ya Mungu, kana kwamba hujui aliyebeba kuishi kwako, kana kwamba umesahau kwamba aliyekuweka duniani anakujua. Mungu anachokitaka kwetu, Mungu anachokitaka, ndugu mtazamaji, mama, baba unanifuatilia, anataka moyo wako, fedha yako imwabudu Mungu, maisha yako ya duniani yampe Mungu utukufu. Yaani Mungu anahitaji nafasi kwenye moyo wako au kwenye roho yako au kwenye maisha yako. Tunasonga mbele. Mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoifanya. Okay, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Rapasotayatakasa. Sasa nataka nikupeleke mbele hapo. Sasa umeshajua kabisa kwamba mfalme anataka sanamu aliyoitengeneza iabudiwe, isujudie. Sasa tunataka tuone, je, wako watu walikengeuka au watu wote walikubali kuisujudia sanamu aliyotengeneza mfalme? Tutaona ni wakina nani. Twende mstari ule wa 15. Basi sasa kama mkiwa okay, 14, Nebukadneza akajibu no. 13, basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Sasa basi nataka tuone hao watumishi wa Mungu walipoletwa kwa mfalme walimwambia nini mfalme? Sikiliza hapo. Wanamwambia sasa, wanamwambia mfalme 18, Daniel 3:18. Bali okay, wacha nianzie 18. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamishwa. Twende moja kwa moja kwenye tanuru linalowaka moto sasa. Sasa hawa ni wakina Danieli, Meshaki na Abednego, wamemwambia mfalme, hatuko tayari kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoitengeneza. Sasa mfalme anasemaje? Cheki hapo, cheki hapo. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura yake, uso wake ukabadilika au ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Maanake sasa mfalme anatoa amri, mfalme anatoa amri kwamba wale watumishi wa Mungu wasiopenda, wale watumishi wa Mungu wasiopenda kutii agizo la mfalme watupwe kwenye tanuru la moto, wateketee, waishe. Sasa nataka tuone, je, walipokamatwa, je, walipotupwa kwenye moto, je, walipona au ilikuwaje? Okay, 21 inasema basi watu hao wakafungwa, hao wakina Danieli, Meshaki na Abednego. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, ina moto sana, mwako wa ule moto mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika wakina Shadraki na Meshaki na Abednego. Oh my God. Bible inasemaje? Inasema kwamba wakina Danieli walipofungwa mikono na miguu, baadhi ya wale wanajeshi, baadhi ya makamanda ambao waliwabeba wakina Danieli, Meshaki na Abednego ili wawatupe kwenye tanuru ambalo lilikuwa linawaka moto, neno la Mungu linasema wale wale waliowatupa kwenye moto, oh my God, wale wanajeshi, wale makamanda, Bible inasema moto uliwaua. Nataka tuone sasa, je, kama huu moto Uliwaua hao watu waliowabeba wakina Daniel. Je, wakina Daniel walipona au walikufa au waliungua? Twende kwa pamoja. Mando mando manda ya basokati yaba. Ninasikia uwepo wa Bwana muda huu. Ninasikia neema ya Bwana majira haya. Nazisikia nguvu za Mungu majira haya. Wewe ambao unapitia changamoto, wewe ambao unapitia dhiki na tabu, sikiliza neno hili. My God. Tazama sasa, wameshatupwa kwenye moto wakina Danieli. Tuangalie, je, wakina Danieli waliungua au walipona? Hapo ndipo nitakapomalizia. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Okay, akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Nina habari njema siku ya leo. Mtu wa nne ni Yesu Kristo. Mtu wa nne ni mwanaume aliyeshinda kaburi na mauti. Mtu wa nne ni Jehova mwenyewe. Mtu wa nne ni Yesu mwenyewe. Mama, unamhitaji Mungu. Baba, unamhitaji Mungu. Dada, unamhitaji Mungu. Mtu wa nne ni Mungu mwenyewe. Mtu wa nne ni Mungu mwenyewe. Nebukadneza akasema, tulitupa watu watatu, lakini naona kwenye tanuru wako watu wa nne wanatembea, na yule wa nne ni mwana, ni mfano wa mwana wa miungu, na amevaa vazi jeupe. Nina habari njema wewe ambaye umefungwa, ninafungua maisha yako. Nina habari wewe ambaye unateswa na magonjwa, neema ya Mungu iwe juu yako. Huyu mtu wa nne unamhitaji. Huyu mtu wa nne unamhitaji kwenye biashara. Huyu mtu wa nne unamhitaji kwenye ndoa. Huyu mtu wa nne unamhitaji kwenye masomo. Mtu wa nne ni nani? Mtu wa nne ni Kristo aliyepewa funguo duniani na mbinguni. Amepewa funguo duniani na mbinguni. Amepewa funguo za kuzimu. Amepewa funguo za uzima. Nataka nikwambie muda huu.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.